Unajua kwa nini wageni wako hawafurahii kukaa kwako? Unapata aibu wakati rafiki zako wakiwa kwako. Nyumba yako ina muonekano wa kizamani na isiyopendeza. Usiruhusu mapazia ya zamani, sofa zilizochakaa au meza zisizoendana na matamanio yako ziendelee kuharibu muonekano wa nyumba yako. Maya Curtain tuna suluhisho. Tunakuletea mapazia ya kisasa, vitambaa vya masofa vya kipekee na vitambaa vya meza vya kuvutia. Vyote vinapatikana kwa bei ya jumla na rejareja. Vitambaa vina muonekano wa kisasa na wa kifahari, ubora unaodumu kwa muda mrefu, rangi na mitindo mbalimbali ya kuvutia. Uzuri sasa, bei zetu ni nafuu mno, na kwa wiki hii tu tunakupa punguzo la 10%. Pamoja na hilo, utapata ushauri wa bure wa vitambaa gani utumie kutokana na mahitaji yako. Tembelea duka letu lililopo Msimbazi B, jirani na msikiti wa Idrisa, mtaa wa Likoma na Tandamti, au piga simu namba 0777288220 kwa maelezo zaidi. Maya Curtain, tunapendezesha nyumba yako.
Nimechagua kiswa kwa jina Kiswa cha Babu Mshonaji na Mjukuu Wake. Babu mshonaji, yani anayeshona nguo, na mjukuu wake. Zamani wazazi walikuwa wapenda sana mzazi yoyote aliyokuwa katika aye majali min majali al-amal, katika nyanja zozote za kazi, lazima atafute darasa fulani ampe mtoto wake au mjukuu wake. Ile shughuli yoyote ambayo kwamba yeye ashughulika nayo, ni lazima atafute namna ya kumpa funzo mtoto au watoto wake au watoto wowote au wajukuu. Huyu babu grandpa aljad, ilikuwa kazi yake ni khayat, ni ushonaji nguo, na alikuwa ana mjukuu anampenda sana, na huyu mjukuu ampenda babu yake sana. Ilikuwa kila akitoka akaenda naye kazini, iwamchukua yule mjukuu kila siku, akaenda naye kazini, akaenda zake mahali pa kushona, yuenda na yeye. Na huyu mtoto Mungu alimpa dhakaa na fitana, uwerevu na uhodari, ikawa apenda kumwangalia babu yake yale mambo afanyayo. Kuna siku huyu babu akaamua, leo ngoja nimfundishe mtoto wangu, nimpe darasa. Uridu an uallimahu darsan fil haya, maisha na namna ya kuishi na watu, na ni watu gani muhimu na ni watu gani si muhimu. Matatizo tulionayo leo ni kuwapa watu ahamia, kuwapa watu kwamba hawa tukawaona bila ya wao hakuna maisha, bila ya wao hatuwezi kwenda. Kumbe ni watu walikuwa hawafai kuwekwa hata kiunoni, wacha kuwekwa kichwani, walikuwa wafaa kuwekwa chini ya miguu. Huyu babu siku hiyo akamwambia mjukuu wake, hebu niletee kitambara, angalia ambacho kitambara ghali sana, kile kitambara ambacho kwamba wakiona ndio ghali, niletea. Huyu babu baada ya kumwambia mjukuu wake vile, mjukuu akaenda akamtafutia kile kitambara, akamletea kitambara ambacho kwamba kwa mtazamo wake yeye aona hichi kitambara ndicho kitambara ghali. Alipomletea kitambara kama kile, babu Akakikatakata, ataka kushona nguo, akamwambia niletee makasi. Yule mtoto mjukuu akachukua yale makasi, mwanzo akaangalia yale makasi, akaona yameandikwa bei. Mbona makasi haya ni ghali babu? Mbona haya makasi ni ghali sana? Akamwambia haya ndo makasi ghali katika makasi yanayouzwa ulimwenguni, ni mazuri katika kukatia, yakata nguo vizuri sana, haikati nguo mapande mabaya mabaya, wala haya struck katika kukata, ikikata ukata tu mara moja. Babu akachukua ile makasi akawa yuakata ile nguo, kata sehemu ya mikono, kata sehemu ya shingo, kata sehemu ya mifuko. Ajua tena nguo ukitaka kushona kama suruali utakata upande hunu, ukate upande hunu, ukate upande hunu, ukate upande hunu. Akakata kata kile kitambara, akakichana chana, kitambara kilikuwa kizuri, akakiweka mbali mbali, mpaka leo ukapewa kipande kile kitambara hukitaki kwa sababu kimeshaharibiwa haribiwa na yale makasi. Kisha akachukua yale makasi akayarusha chini, akaekea mguu. Akamwambia hebu fungua pale kuna kidrone, tolea sindano. Akachukua akaangalia zile sindano, akaona zimeandikwa sindano moja shilingi. Huku makasi akaona makasi karibia 4,000 5,000, sindano shilingi. Ule babu akachukua sindano ile akatia uzi, akaanza sasa kushona ile nguo, kuiungaunga kwa uzi mwanzo kabla hujaitia kwenye nini cherehe. Basi akaiungaunga pa mikono ni wapi, pa miguu ni wapi, pa kiuno ni wapi, pa sijui nini, pa nini, pa nini, mpaka yule babu akamaliza. Alipomaliza yule babu anamwangalia yule mtoto tu anavyomwangalia babu yake, akachukua ile sindano, yule babu amevaa kilemba, akaitia juu ya kilemba. Ikampa suala sasa huyu mtoto kwenye, kwa nini makasi ni ghali ameweka chini ya kichwa? Kwa nini sindano ni rahisi makasi ni ghali ameweka chini ya nini? Miguu. Haya makasi ghali sana, lakini akimaliza kukatia katia ameyachukua makasi akaweka chini ya miguu. Sindano ni shilingi, ile sindano kazi yake imekuja zile zilokatwa katwa zikafanywa nini? Zikaunganishwa, zikawekwa pamoja, zilikuwa mbali mbali. Ilikuwa kile kitambara kwa mtu asiyojua akija hafahamu hichi nini wala hichi nini. Sasa imekuwa yaonekana huu ni mkono, hichi ni kifua, hichi ni kiuno, hii ni miguu, hii sijui ni mifuko. Vile vitambara vilikuwa mbalimbali vimefanya nini? Vimeungwaungwa. Lakini sasa cha kushangaza, hii sindano ya rahisi, kwa nini aiweke kichwani? Mtoto sasa hapa akaanza kumwambia, ya jaddi, limadha qumta birami almaqas alkhas bika wa huwa ghali thaman, kwa nini umeyatupa ile makasi ambayo ni yako special tena ni ghali sana, asfala rijlaika, chini ya miguu, wa wada'ta alibra, na ukaweka sindano zahidatu sir, ambayo ni rahisi sana, haina thamani, wallati la tusawi bid'ata qurushin fawqa rasika, ukaweka juu ya kichwa. Sindano ni rahisi, lakini umeiweka kichwani. Makasi ni ghali, umeiweka chini ya miguu. Mbona mimi sijafahamu babu? Hebu nifahamishe, kuna malengo gani hapa? Kuna masomo gani hapa? Kuna mazingatio gani hapa? Babu akamwambia, faradda alayhi aljaddu qailan ya bunayya, e mwanangu, laula hatta lau wewe ungeangalia kwa makini ungejua makasi ilifanya kazi gani. Makasi ilikuwa kitambara kimekuwa kimoja, ikakikata ikakiweka mbali mbali, ikafanya vipande pande. Kitambara kilikuwa kizuri kikubwa kimeshikana, lakini akaja makasi Yakata kata, yakapambanua pambanua, hichi kafanya kidogo, hichi kafanya kingi, hichi kafanya hivi, ikakiharibu haribu kile kitambara. Na sindano ilifanya kazi gani? Wale walioharibiwa na makasi walikuja akawafanya nini? Akawaunganisha, akawaweka karibu, akawafanya pamoja, akarudisha ikawa na thamani, akarudisha ikawa na sura ya kutambulikana kwamba hichi ni kitu fulani. Bado mimi babu siyafahamu. Akamwambia, mwanangu, hali ya watu pia ni hivi hivi. Kuna watu kazi yao siku zote ni wakiona ndugu wako pamoja wafanye kazi ya makasi, wawakate kate, wawatenganishe. Wakiwaona Waislamu wako pamoja wawatilie tafrika, huyu sufi, huyu shia, huyu sijui badhi, huyu sijui Maliki, huyu sijui Hambali, huyu sijui Ashari, huyu Arabi, huyu Ajami, huyu Mwarabu, huyu Mswahili, huyu Mwafrika, huyu Mtanzania, huyu Mkenya. Wakisha kuona watu wako pamoja, watu wanaishi vizuri, watu wanaheshimiana, watu hawana ugomvi, watu hawana vita, watu na waweza wakaja kwa jina zuri, lakini wama tukhfi suduruhum akbar, yaliyoko ndani ya nyoyo makubwa, kawaona na sura nzuri. La, angalia mtu shughuli anayoifanya yoyote, awe na picha yoyote, awe na jina lolote. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia, ahabbul asma'i ila Allahi ma ubida wa ma humida. Abdullah na Abdurrahman, haya ndo majina mawili Mtume aliyataja kwamba ndo majina anayoyapenda Mwenyezi Mungu. Jina gani? Abdullah na Abdurrahman. Lakini wanafiki wote waliokuwa duniani, jagwiji lao, kiongozi wao ni Abdurrahman, ni Abdullah, jina lake aitwa Abdullah bin Ubayya bin Salul. Abdullah, jina awe na jina lolote, angalia kazi yake. Huyo Abdullah alikuwa hana kazi ila ni kupanga namna gani Waislamu wawe mbange mbange, wawe watakatana, hawatambuani, hawakubaliani, hawashikani, hawafurahikiani. Sasa usiangalie mtu amebeba nembo gani, sijui mimi chama changu ni kadhaa, haki za binadamu, haki za wanyama, haki za Waislamu, jina hata likaitwa Muhammad Rasulullah, ilmuhimu ni kazi, afanya kazi gani? Henda akajipa jina hili, lakini ikawa kazi yake nkutetea mambo ya sofaa hata kibinadamu. Hela niwaulize, mtu anaotetea mambo ya ushoga, kweli ushoga ni haki ya binadamu? Hiyo binadamu ni haki ya shoga? Binadamu ni haki ya basha? Kuna vyama huko Ulaya vimejitolea kazi yangu kutetea hiyo. Sasa wewe usiangalie jina, angalia shughuli, usighurike na jina. Angalia wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakuna sehemu muhimu kama msikiti. Ayul biqa'i ahabbu ila Allah, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aulizwa, qala ahabbu albiqa'i ila Allah masajiduha. Lakini Mtume alikuwa anataka kuchoma msikiti, aliuvunja, hakutosheka kuuvunja. Baada ya kuvunja akautia na moto, manake hata athari yake ile msikiti usifanye nini, usiweko. Kwa nini? Kwa sababu walladhina ittakhadhu masjidan dhiraran, kisha watafriqan. Ona, hakuna kitu kibaya kama wakata watu waliokuwa pamoja. Sasa mwanangu, usione haya makasi ni ghali, mimi nimeyachukua nikaweka chini ya miguu. Angalia kazi inayofanya makasi ni kukatakata. Kitambara kilikuwa pamoja, kizima, kizuri, chapendeza, akakikatakata. Kwa hiyo binadamu yoyote Atakuwa kazi yake ni kufanya kazi ya makasi, kukata kiloshikana. Hafai kuwekwa hata kiunoni, hafai kuwekwa wapi? Miguuni. Manake hafai kupewa thamani, hata kama ana elimu gani, hata kama ana certificate gani, hata kama alikuwa ni jaji mkuu wa ulimwengu. Muhimu tuangalie kazi, anafanya kazi gani, kazi yake kwa binadamu ni ipi, ana maslahi gani kwa binadamu hakikatan, ukweli, sikusema tu. Na hii sindano, mtoto wangu, ulioiona mimi nimeichukua nikaiweka wapi? Kichwani. Hebu angalia kazi uliyoifanya. Ni kweli sindano haina thamani, lakini kazi uliyoifanya ni kazi nzuri, ni mbaya? Ni kazi muhimu sana. Imefanya kazi gani? Hivi vitambara vilikuwa vimekatwa viko mbali mbali, hii sindano ndio ilikuja ikafanya nini? Ikaziunganisha hizi. Kwa hiyo mwanangu, mjukuu wangu, mtu yoyote atakuwa kazi yake ni kuangalia waliogombana akawaweka karibu, wenye vita akawasuluhisha, huyo afaa kuwekwa juu ya kichwa, hata kama hakusoma, hata kama hakulelewa, hata kama hajulikani wazazi wake, lazima huyo athaminiwe, awekwe juu ya vichwa. Kwa nini? Kwa sababu ya kazi yake. Kazi ndio itamuinua mtu. Ana nafasi gani katika jamii? Anawaunga na kuweka pamoja walogombana, anawaunga walokatana, anawapatanisha wasosikizana, huyo awekwe juu ya kichwa. Lakini ikiwa watu kazi yao ni kutia fitna mahala kumetulia, ni kutia ugomvi mahala alikuwa hakuna, ni kutia fujo mahala alikuwa kumetulia, huyo afaa kuwekwa chini ya miguu. Hunu ni wasia babu wampa mtoto wake. Na leo tuangalie watu gani mimi na wewe kwetu tutawaweka kichwani, na ni watu gani mimi na wewe kwetu tutawaweka chini ya miguu. Si kila mtu astahiki kuwekwa kichwani. Angalia kazi yake kabla, wa ila ujue utakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu, kuna watu alisema yasauna fil ardhi fasada, hawana lengo lao ila wakitembea ardhini ni kutia uharibifu. Palipofana lazima paharibike, palipotulia lazima patingisike, paliposhikana lazima pakatike. Hawa ndio yasauna fil ardhi fasada. Hawa walikuwa katika dola za Kiislamu watakiwa wauawe watu kama hawa. Lakini sasa nchi haziendi tena kidola ya Kiislamu, na wale ambao kwamba wao kazi yao yuhabibuna ibadallah ila Allah, kazi yao ni kuwapendanisha watu waja wa Mungu wampende Mola wao, washikane, wawe kitu kimoja, wasameheane, wasigombane, wasikatane, wasiwe na vita, wasiwe na waheshimiane. Hawa ndio watu watakaowathaminiwe. Ndugu yangu, mimi na wewe tuna jukumu tuangalie ni watu gani kwetu sisi wana thamani na ni watu gani kwetu sisi hatufai kuwapa thamani. Choice ni yangu mimi na wewe. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe.